Baada ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Selem View kutamatika hapa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wapo hapa. Niko na mrembo na atatuambia vipi ameionaje Simba, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa ambao wapo kwenye trial, lakini pia ujio wa wachezaji wapya ambao watasajiliwa katika Simba, lakini pia nini cha tofauti katika mchezo huu. Mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui wewe.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Farida.
Nzuri wewe.
Asante sana kama wewe.
Asante. Okay. Kwanza tuzungumzie tu kwamba Simba leo imecheza, imepata ushindi, imepata alama tatu, lakini pia itaendelea kuwepo katika Mapinduzi Cup.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, umeionaje timu yako?
Kweli nimefurahi, timu yangu iko vizuri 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 zaidi sana. Japo nimekuja nimechelewa, lakini timu yangu kwa sasa iko vizuri. Na enjoy, yani unakuja kuangalia mpira alafu mnashinda. Kitu kizuri sana, nimefurahi.
Watu wengi walizungumza kuhusiana na kina MOUKORO, kina SHIBOUB kwamba Simba pengine wameshindwa kufanya usajili, wamemleta SHIBOUB, aliwahi kucheza Simba. Wewe unaweza kuwaambiaje?
Kwa mimi yani siwezi kuwapangia wao wapange. Mimi naona kwamba wao wamechagua the best, kwamba hiki kitu kizuri na sisi tumeona, basi hatuna la kupinga kwa hilo.
Ukitazama Yanga msimu huu pengine inaweza kuchukua kombe kama ilivyochukua msimu uliopita katika upande wa Mapinduzi.
Simba tunachukua kombe this time. Simba tunachukua kombe. Yanga sitaki kuiongelea, ila kwa sisi Simba tunachukua kombe.
Neno gani ambalo unaweza kuambia watani zako ambao wanacheza mchezo jioni hii kwamba pengine watarajie ile kombe ama wasitarajie?
Wasijisumbue, kombe linakuja kwetu, kwa hiyo wajaribu, wacheze, wafurahi, lakini kwamba kombe linakuja Simba.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwa wachezaji leo?
Cha tofauti nimekiona, kwanza nimeona kwamba wako na cooperation nzuri sana leo, kwamba yani mpira leo ulikuwa unaenda golini kwa wapinzani wetu na sio kwetu. Kwa hiyo kitu kizuri sana, walikuwa wanapeana pasi nzuri. Hicho ndio kitu nimekiona cha tofauti na nimependa.
Jina la mchezaji SAKHO limetajwa sana katika mchezo wa leo. Pengine wewe ni mmoja ya shabiki wa SAKHO?
Kabisa, nambari moja, mshabiki wake sana, nambari moja.
Neno moja kwa SAKHO.
Yani aendelee kuwa na Simba na aendelee hivyo hivyo, asishuke, aendelee kupanda.
Shukrani.
Asante.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.